Unaogopa nini?
Mimi naogopa walishanifukuza.
Hakuna kukufukuza. Kwa ulivyonihadisia tu inaonyesha Zali wamekuonea. Sasa wewe ingia, halafu nataka nione wakikufukuza na kuja kulianzisha humo humo ndani. Aya, nenda bwana.
Wewe umekuja kufuata nini tena?
Wewe muuaji wa mtoto umefuata nini hapa? Yaani umemwona amepona, tayari umerudi ili uje uchukue na roho yake, si ndio? Yaani unataka kuniulia mtoto wangu tena ndani ya nyumba yangu. Aya, naomba upotee mbele ya upeo macho yangu haraka! Haraka! Naira, usimkaribie mwanamke, ni mbaya sana mwanangu, na ndio alokufanya mpaka ukaenda hospitali.
Hapana, huyu sio mtu mbaya, ni rafiki mzuri sana.
Naila, uko sawa mwanangu?
Ndio, niko sawa baba, huyu ndo rafiki.
He, mume wangu, huu ni uchawi kabisa, uchawi wa wazi wazi, mchana kweupe tunauona. Hizi sio akili za Naila mume wangu, amelogwa mtoto huyu, kashalogwa. Ni akili zake. Mtoto ni kama kioo, ukimchekea naye anakuchekea, ila ukijizima data ukamchukia naye anakuchukia vile vile. Upo?
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sijui yani. Ndio maana nimekuja hapa ili unishauri. Natamani sana mimi ndo niwe mtu wa kwanza kumpata huyu Nguva, kwa sababu nikishampata yeye, karia yangu yote ya uandishi wa habari inaenda kubadilika mazima.
Unaonaje tukaingia mtaani kuhoji raia ili walau sisi ndio tu watu wa kwanza kulizungumzia ili kwenye social media, ili hata kama tusipompata basi angalau tuwe tumeshiriki hata kidogo. Maana Waswahili wanasema ukikosa kula nyama at least umekunywa hata mchuzi tu.
Hilo nao neno.
Mm.
Hello.
Mambo.
Poa.
Na habari njema leo.
Habari gani?
Mbona kama sauti yako haiko sawa?
Kawaida.
Oh. Okay, na habari njema.
Habari gani?
Leo wazazi wangu wamesafiri na kaka naye ameondoka. Niko nyumbani peke yangu.
Kama vipi njoo basi.
Okay. Nakuja baby. Ila promise me hatutafanya chochote.
Sawa, we njoo.
Kaka, naomba tuende nje tukazungumze.
Sawa.
Aya, naomba nipatie mtoto wangu.
Ah, mimi sitaki.
Mweke mtoto chini. Naila, nimesema shuka chini.
Kaka, imekuwaje umemfukuza binti wa watu na kumwacha kwa mtaani anatangatanga, ili hali kabisa unajua anatafutwa sana?
Sister, huyu binti ni mshenzi sana. Just imagine kufika na kufika tukashamzuru Naila.
Kaka, wewe ulimshuhudia?
Hapana, ila tumetoka ndani mimi na mke wangu tumemkuta kambeba Naila hivi akiwa karegea, wote muisi nani hapa?
Kama alimzuru, kwa nini muda huo huo mtoto amemkumbatia? Na unakumbuka nilikwambia mtoto ni kama kioo, yani manake kadri unavyomtendea ndivyo atakavyokulipia. Ukimtendea mema atakulipia furaha, ukimtendea mabaya atakukimbia.
We shetani, fanya unalofanya, jizungushe unavyojizungusha, ila humu ndani unatoka.
Mimi hapa sio shetani, kwa sababu mimi hapa sio mtu mbaya, ila wewe hapo ni mtu mbaya.
Unasemaje wewe?
Nasema hivi, mimi hapa sio shetani, kwa sababu mimi sio mtu mbaya, ila wewe hapo ni mtu mbaya.
Okay. Naila, nenda ndani mara moja. Naila, nimesema nenda ndani.
Nenda ndani toto.
Asante rafiki.
Kwa hiyo wewe umekuja humu ndani na kutaka kujifanya mama mwenye nyumba, si ndio?
Kaka, kumbuka wewe mwenyewe ndo uliniambia awe rafiki yangu na kunihakikishia kwamba ni mtu mwema. Aya, leo imekuwaje baada ya kufika kwa mkeo kawa mbaya ghafla? Na kama angekuwa mbaya basi angekuzuru huko huko tangu mlipotoka.
Yaani nakwambia hivi, hii nyumba utaiona chungu kuanzia wewe mpaka na huyo alokuleta.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Inawezekana ni wivu tu wa mke wangu. Mimi nitajaribu kuongea naye. Hey. Sister, unaona aina ya mtu ambaye unamtetea? Si unaona mwenyewe? Si unaona? Wewe.
Eshe, mambo.
Kama shemu huyo.
Vipi, Dante nimemkuta?
Dante katoka shem.
Ah, samani, nilikuwa naomba basi umpigie, nataka kuongea naye.
Okay.
Kaka, amwe sitolala. Nitahakikisha natimiza ndoto zangu juu ya huyo Nguva. Dogo.
Halo, mi Anita, nipo kwenu hapa, naomba uje mara moja.
Kuna nini?
Njoo, kuna shida.
Sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Sawa.
Usiniambie umegaili mzee.
Ah, mpenzi wangu amenipigia simu kupitia namba ya Dogo. Alafu kabla mimi sija hapa, Dogo alikuwa na msongo wa mawazo sana. Alikuwa anataka kujinyonga. Alafu sasa hivi mpenzi wangu ananipigia simu, ananiambia kuna tatizo. Itakuwa Dogo amefanya jambo baya.
Ah, basi sikia. Twende wote huko. Uende kwa mdogo wako kwa jambo lote baya ambalo amelifanya. Yeye atakuwa amejizuru.
Nahisi hivyo pia.
Basi twende.
Mume wangu, unamwona huyo binti ananipiga mimi bila kosa lolote. Anaweza amevunja mkono wangu.
Ila wifi, mtu anakupigaje bila kosa? Inawezekana wewe mwenyewe ndio umemwanza.
Wewe Zunati, umemfanya nini mke wangu? Na mbona una alama ya vidole mashavuni?
Una uhakika familia yako imesafiri?
Ndiyo, wameenda kuzika. Watarudi wiki ijayo.
Na vipi kuhusu yule kaka kwa mwanajeshi?
Kaka yupo kambini na huwa anarudi weekend. Kwa hiyo niko peke yangu.
Okay.
Babe, nimekuita hapa tuje kuangalia movie. To have fun.
Okay.
Babe, mbona kama hauko sawa? Nimekwambia wazazi wangu hawapo.
Au nimwambie kuwa nina ukimwi ili aache upuuzi. Mimi atanitangaza.
Babe, uko sawa kweli? Unajua mimi sina nafasi nyingine. Wazazi wangu wananibania sana.
Mwisho wa siku uvumilivu utanishinda.
Kwani we vipi? Au mwenzetu jogoo ya wiki?
Ah, huyu binti sasa ananidharau. Ngoja nimuonyeshe mimi ni nani. Akipata HIV shauri yake.
Mume wangu, mimi naomba ujibu na uchague hapa hapa. Aidha niondoke mimi mkeo, ubaki na huyo mwanamke kwenye hii nyumba, au aondoke huyo mwanamke, ubaki na mimi mkeo.
Okay, sawa, acha nikujibu.
Kaka.
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, Moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika.